What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Hope mko salama, mimi niko fresh tena kabisa. So what's trending on the internet, and it's all about Oscar Sudi and Morara Kebaso, in that wameweza kuwa na some kind of online fight pale kwa mtandao, na this is after tumeona pale Morara Kebaso aliweza kucall out Kasmuel. This ni after tuliona photos za Kasmuel na akimeet ama akigreet our president William Ruto pale Uasin Gishu. Now Morara alienda pale kwa mtandao yake na akaweza kuwekelea hii post yenye Oscar Sudi ameweza kurespond to. So hii post yake Morara ilikuwa inasema hivi, quote and quote: "Oh my God, Kasmuel, why? Why aren't these the same people who killed Gen Zs in cold blood and benefited from it? Why? Is it money? Si ungeanza any biz, we support you. Kasmuel McOure, you have hurt Kenyans who believed in you in a way that you will never ever imagine." So hiyo ndo post yake Morara Kebaso, na ukiangalia hapo ana call out Kasmuel, na hapo chini ukiangalia kuna picha yake Oscar Sudi akiwa na Kasmuel, na pia kuna yake Kasmuel akiwa na President William Ruto, na ukiangalia hapo wanajibamba tena sana. Na Oscar Sudi ameweza kurespond to Morara Kebaso after hii post imeenda viral tena sana, na post yake Oscar Sudi inasema hivi, quote and quote: "Morara Kebaso, stop misleading our children, the Gen Zs, for your own selfish gains, creating havoc and panic in the country instead of constructive criticism. We know you have been freezing Kenyans their hard-earned cash in the name of activism. We see through your Khaled. You are a mouthpiece for your paymaster and a willing pawn in his divisive agenda. Fake activism, wacha ujinga." So hiyo ndo post yake Oscar Sudi, na ukiangalia hapo ameweza kucall out Morara Kebaso. Unaona hapo anasema that anafaa kusimamisha kumislead Kenyan Gen Zs for his own selfish gains. So hiyo ndo ilikuwa post yake Oscar Sudi, yana ni post bado inaendelea kwenda viral sana hapo kwa mtandao. Then after that tumeona Morara Kebaso ameweza kurespond to Oscar Sudi na ameweza kusema hivi, quote and quote: "Sasa kukataa kununuliwa na Ruto ni kitu ya kukasirika kweli? Yes, it's true. I am funded by Kenyans, but the same Kenyans pay you a very big salary to say and to do nothing in parliament. To add salt to injury, you have stolen their money through dubious deals. Now you are a multimillionaire that has no known source of income. Ulikuwa umekonda wewe Oscar, sasa umenona kichwa kama kupe. Usinitishe mimi na usiniuzie uonga wewe Oscar. I want to argue with fellow presidential candidates, not MPs, na nikuone Inject Party ukitafuta ticket ya Kapsaret, utanijua wewe. You belong in jail." So hiyo ndo post yake Morara Kebaso yenye ameweza kurespond to Oscar Sudi, na ukiangalia vizuri anasema that yeye alikataa kununuliwa na in that ako funded na Kenyans na atakuwa tu anasimama urais come 2027. That's unaona hapo chini anasema that anafaa kubishana ama kuargue with the fellow presidential candidates but not MPs. Yes, so hiyo ndo reply yake Morara Kebaso to Oscar Sudi, na ukiangalia vizuri hapo amekasirika tena sana. Now hii ilianza after Kasmuel tu kumeet pale na President William Ruto, na pia tuliona pale ana engage na Oscar Sudi, na hiyo kitu iliweza kuleta a lot of debate hapa online, na most of the Kenyans walikuwa wame call out ama wanaendelea ku call out Kasmuel because Kasmuel amekuwa part of the Gen Z movement, so hawakuwa wana expect waone Kasmuel akilink up with the current government, but tumeona that alikuwa na furaha tena sana ya kilink up na William Samoei Ruto, our president, and Oscar Sudi. Pia tumeona hapo juzi Kasmuel ameweza kujoin the ODM party, na remember that ODM is also part of the current government under The broad-based government. Anyway, I don't know what's your take about Kasmuel meeting with President William Ruto, and what's your take on Oscar Sudi reply to Morara Kebaso. Anyway guys, thank you for watching. Subscribe to our channel so that we can keep on growing together as a community. I wish you a Merry Christmas. See you in the next video. Bye bye. I am out.